Serikali imetenga fedha nyingi sana, takribani bilioni 4.7 ambayo imefanya kazi ya maboresho mbalimbali.
Naibu Waziri wa Uchukuzi David Kihenzile amefanya ziara mkoani Rukwa na kutembelea miradi mbalimbali inayoendelea kutekelezwa na serikali ya awamu ya sita katika wilaya tofauti tofauti zilizopo mkoani Rukwa. Moja kati ya miradi hiyo ni pamoja na kutembelea bandari ndogo ya Kasanga iliyopo wilayani Kalambo.
Kwa majina naitwa Abdalla Yusuf Mohamed, ni kaimu meneja wa bandari za Ziwa Tanganyika. Bandari ya Kasanga uwekezaji wake umegharimu jumla ya bilioni 4.7, ambapo imehusisha ujenzi wa gati la kuegeshea meli ambalo lina urefu wa mita 120 na upana wa mita 11 na kina cha mita 8. Sambamba na hilo kuna ujenzi wa maghala ya kuhifadhia mizigo ambayo yako mawili, kila moja lina uwezo wa kuhifadhi tani 2500, lakini pia kuna gala, kuna eneo la kusubiria abiria ambayo tunasema passenger lounge ambayo ina mita za mraba 150. Kwa hiyo kwa ujumla huo ndio uwekezaji ambao umefanyika.
Mheshimiwa Kihenzile akiweka wazi mambo matatu yaliyofanywa na serikali katika Ziwa Tanganyika.
Bandari yetu hii ya Kasanga ni muhimu kwa sababu inatuunganisha na bandari nyingi za upande wa pili. Tumeelezwa hapa na Mheshimiwa Diwani na Mheshimiwa mbunge pia amekuwa akisisitiza sana Mheshimiwa Kandege kwamba hii ni connection au connectivity nzuri kati ya hapa na Moba, hapa na Mulilo, lakini pia unaweza kwenda mpaka Kalemie upande kwa wenzetu wa Kongo. Serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama nilivyoeleza hapo awali imefanya mambo matatu muhimu katika Ziwa Tanganyika kwenye upande wa meli. Jambo la kwanza, kwa kutambua kwamba ziwa hili ni potential katika uchumi wa taifa letu na pamoja na mataifa jirani, imeidhinisha fedha takriban bilioni 600 na tumekwisha saini mkataba ambao sehemu ya fedha hizo tunajenga meli ya ukubwa wa tani 3500 itakayokuwa inafanya shughuli zake katika Ziwa Tanganyika, ambako Kasanga, bandari yetu ya Kasanga ni sehemu mojawapo. Hii ni meli kubwa na ya kwanza ya kihistoria katika rekodi ya Ziwa Tanganyika, Ziwa Victoria pamoja na hata Ziwa Nyasa. Hakuna meli kubwa ya namna hiyo. Lakini pia hii inakwenda sambamba na ujenzi wa kiwanda kikubwa. Serikali ya Dr. Samia sio tu kujenga meli, imeona ijenge kiwanda cha kutengeneza meli kubwa ambayo itakuwa na uwezo wa kutengeneza au kuhifadhi meli mbili za tani 5,000 kwa wakati mmoja. Nalo hili ni jambo jipya kabisa, ni mageuzi ya kipekee kabisa, ni udaktari mwingine kwenye maendeleo ambao serikali inaongozwa na Samia imefanya, na ikiwa ni maombi ya muda mrefu ya watu wa mkoa huu wa Rukwa, mkoa wa Katavi na mkoa wa Kigoma na nchi jirani, kwamba lazima serikali yetu sasa Tanzania ifanye jambo kwenye ziwa hili.
Kutoka Rukwa, wilayani Kalambo, DJ Mwasa, Ushuani Media.